Studio.
Kwangu studio kutoka kwa John Wanyama. Baada ya kufutwa kazi bila ilani katika hospitali ya rufaa ya Moi huko Voi, Taita Taveta, kwa tuhuma za wizi wa vifaa katika idara ya lishe miezi mitatu iliyopita, familia ya mwathiriwa Hannah Mwake inapitia changamoto nyingi za maisha. Viongozi wa jamii ya Mwakingali wanataka asasi za usalama pamoja na usimamizi wa hospitali hiyo kuweka wazi ripoti zao za uchunguzi ili kuthibitisha kuwa Mwake alihusika.
Tunawasili katika mtaa wa Mwakingali B ambako anaishi Hannah Mwake na tunamkuta akiwa ni mwingi wa mawazo, sababu kuu ikiwa mkondo wa maisha ambayo familia yake inaishi sasa baada ya kuachishwa kazi miezi mitatu iliyopita na usimamizi wa hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Funguo zilipopotea, I reported the matter kwa administration. Nikapewa spare keys niyo nikizitumia. Kumbe hapo sasa huo ufunguo uliopotea ulipatiwana, mtu akawa anaiba. Mimi sikujua, lakini baadaye ilikuja semekana kwamba mimi ndiye nilihusika.
Na mamangu alikuwa ameshikwa, alienda kakaa kwa muda wa siku 5 na aliachiwa bradhangu nikae naye na ino special. Fee pia tulitumia fee yangu 39,000 kumtoa.
Haya yote yamemkosesha amani na ya kusababisha maisha yake na familia yake kuzidi kuzorota, kwani alifutwa kazi ghafla bila notisi na hela zake alizokuwa nazo kwenye benki kufungiwa kutokana na kesi dhidi yake.
Contract yangu imeongezewa 3 months, lakini wakaikatiza. Nikajikuta tu niko nje.
Jamii ya Mwakingali B imetaka uwazi kuwekwa kuhusu kilichojiri katika hospitali ya rufaa ya Moi wakati wizi huo ulipotekelezwa.
Hannah huyu Mwake amesimamishwa kazini pasipo kupatiwa barua yoyote ama pasipo kuelezewa chochote. Huyu mtoto Esther, swali la kwanza ni alipatikana pale Moi tena akiwa ndani, akiwa anaiba. Alipata access vipi ya huo ufunguo? To a point awe anaingia, na tulipomhoji, manake tulichukua mpaka video. Tulipomhoji alisema si mara ya kwanza amekuwa akifanya hivyo, amekuwa akifanya hivyo. Tukamuuliza na saa zile anafanya hivyo kwa geti huwa anapita vipi? Akasema huwa anapita tu wale watu wa geti wakiwa wanamuona.
Maana tulipofuatilia hii kesi kwa huyu mtoto hapa mtaani mwenye ambaye alimtaja, DCI walikuwa wakali sana na walikuwa hawataki kutusikiza sisi kwa sababu hatukuelewa ni nini iliendelea.
Taswira inayoletwa na viongozi wa mtaa wa Mwakingali ikiweka wazi utepetevu katika uchunguzi uliofanywa na asasi za usalama na maswali mengi sasa yakielekezwa kwa usimamizi wa hospitali ya rufaa ya Moi.
Tukamwita Esther, ambaye Esther ndo anasema kwamba Hannah alimpa kifunguu akawa akichukua vitu Moi akileta huku kijijini. So baada kumuuliza Esther, Esther alisema aliambiwa aseme kuwa Hannah ndo alimfanya nini, alimpa kifunguu, lakini si Hannah alimpa kifunguu, kifunguu alipewa na mtu mwingine.
Kwa sasa familia ya Hannah Mwake inapitia changamoto si haba, huku akikosa hata fedha za chakula cha kila siku, kudaiwa kodi ya miezi 4 sasa, mwanawe kusitisha masomo kutokana na ukosefu wa karo, huku afya ya kijana wake mlemavu ikizidi kuzorota.
Septemba nafaa kurudi, ambayo nafaa kwenda attachment, lakini pesa hatuna.
Kwa sababu hapa nilipo pesa zangu hata zimefungiwa.
Ndio kilio cha haki kutoka kwa jamii na familia hii ya Hannah Mwake ambayo inataka asasi za usalama kufanya uchunguzi wake wa kina ili mradi waweze kupata kilichojiri katika kesi yake ili maisha yake yaweze kurejea kama kawaida. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka kijiji hiki cha Mwakingali B, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Na.